Mguu. Ah, bana.
Yes, bana, jana ilikuwa ni siku ya wananchi na Baba Levo alikuwa ni mmoja wa watu ambao alihudhuria pale uwanjani na kushuhudia kila kitu ambacho kilitokea. My brother, mambo vipi kwanza?
Bana, I'm good, I'm good, I'm good. Na furaha kubwa kwamba jana tulishuhudia siku ya mwananchi. Kabla ya hapo tulishuhudia siku ya Simba Day. Kwa hiyo tumeangalia show zote mbili na tumeona utofauti na namna bora ambavyo watu walikuwa wamejiandaa. That is.
Tofauti uliona?
Kwanza ni baada ya Simba Day kufanya vizuri, kwa sababu Simba Day ilifanya vizuri sana. Ilijaza na nini. Sasa Simba wakaanza kutengeneza mazingira ya kwamba Yanga hawatojaza. Umeona bana? Walianza Yanga hawajazi. Baadaye ikaonekana mpaka inapofika saa 9 tayari full house. Wakabadilisha. Yanga wamejaza, muda umeenda, sisi tulijaza tangu saa 4. Sasa jamani, hivi nyie Simba mnajaza saa 4 uwanja, ina maana hamna shughuli, ina maana inaonyesha kabisa Simba ni kikundi cha watu ambao hawana kazi za kufanya. Muda wa kule watu wako makanisani, wako wengine wako kwenye nanili, kwenye shughuli zingine. Nyie mmeshafika uwanjani. Ya nini? Saa 9 Yanga watu wafanya kazi, wametoka kwenye shughuli zao Jumamosi ya siku fupi, watu wamefanya kazi na tumejaza uwanja. Cha tatu, Simba wakaanza ndoto nyingine, wakawa wanaota ndoto nyingine kwamba kweli wamejaza, lakini kitakachotokea ni kwamba hii game watafungwa. Na kweli kipindi cha kwanza ikionekana kama kuna goli tu, heka heka kalikwenda karudi na nini na nini, wakawa wanaona kama ndoto yao itatimia. Magoli yakarudi, wale vijana wa kutoka Zambia wakafungwa. Simba wakabadilisha tena. Yaani wenyewe walikuwa wanafuatilia wa mchezo wa siku ya wananchi kama labda na kuliko hata wananchi wenyewe. Wakasema wamebebwa, ele ele ele, maneno mengi. Baadaye sasa wamebadilisha, wamekuja kusema tamasha halikunoga. Umeona bana? Lakini ukweli ni kwamba yapo kweli mapungufu ambayo tuliyaona ya sisi kama wana Yanga, lakini mapungufu haya mengine ni ya watu mmoja mmoja, mengine ni ya mashabiki, lakini mwisho wa siku tamasha limefana na limekwisha. Show ya jana mtu alifanya show nzuri kabisa. Mario alifanya vizuri, Billnass aliua sana, Christian Bella alifanya vizuri sana, Harmonize alichemka.
Alichemka wapi?
Nadhani hakuwa na communication nzuri kwanza na DJ wake, hakuwa na communication nzuri na watu ambao anamewashirikisha kwenye jukwaa moja. Kwa kuna muda alikuwa anamwambia 7 ili apige ngoma, alikuwa anataka airudiwe ile ngoma ya Yanga, 7 anapiga tabulele, ya 7 kata mara mbili mara tatu. Sasa ile inakuonyesha kama haukuwa organized vizuri. Lakini second, niliona kama communication yake kati ya yeye na wasanii, Rayvanny anazungumza hivi anazungumza hivi, yani kama wanapishana. So ile inakutoa kwenye mchezo kama ni msanii mkubwa kama Harmonize. Yes.
Na watu walitegemea ataingia kwa design ya tofauti tofauti ya vile ambavyo ameingia kama mchezaji.
Ameingia normal kabisa, kaingia yani kama tu Dulla Makabila. Yaani uingiaji wa Harmonize na Dulla Makabila utofauti ulikuwa kidogo tu. Harmonize alikuwa na madensa wengi, Dulla alikuwa anaingia yeye mwenyewe kama mtu asike, lakini same same. Kwa show kama vile ndio maana unaona mtu kama Diamond Platnumz alitoa mguu, kwa sababu Diamond anataka alipwe vizuri, aandae kitu kizuri, akifika pale ashambulie vizuri. Umeona bana, Diamond alikuwa anataka kushuka pale na helikopta mbili. Maana helikopta moja inashusha madensa, moja inashuka yeye. Sasa ingewezekanaje? Ingewezekanaje kwa malipo haya ambayo amelipwa, wanalipwa wasanii wengine? Ndio maana mwisho wa siku biashara ikawa ngumu, ikashindikana. Zikawa helikopta mbili pale. Umeona bana, helikopta ambayo inaweza kubeba madensa 9, helikopta kubeba watu 9 huwezi kuipata hapa Tanzania. Lazima uchukue ya jeshi Kenya kwenye vurugu, kwenye maandamano.
Kwa maana hiyo Harmonize alilipwa vibaya na ndio maana show yake imekuwa
Mimi sijui kama alilipwa vibaya, kama alikubali ni vizuri. Kama yeye alikubali kulipwa kilichokilipwa ni kizuri kwake. Mwenyewe vizuri, lakini nahisi malipo ya Diamond Platnumz aliyoyakataa yalivyokonvertiwa Yanga yalilipwa wasanii wengi. Ndio maana tamasha lilikuwa refu. Baada zile hela za Diamond walizisplit.
Show ya Rayvanny, kuingia kwa Rayvanny vipi?
Rayvanny ameingia vizuri sana. Aingia vizuri na madumu yake. Sema na yeye alikosea sehemu moja tu. Sehemu alipokuwa anakwenda alienda upande ambao sio. Yaani yale madumu yale yalitakiwa apite nayo jukwaa kuu, kwa sababu unajua performance yote inaelekea jukwaa kuu. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo yale madumu yalitakiwa aende nayo jukwaa kuu, afu ndo aende nayo kwa mashabiki. Amuoneshe Mheshimiwa Makamu wa Rais kwamba bana, niko hapa mtoto wako na madumu. Kwa kulikuwa na vitu ambavyo ni vidogo vidogo, lakini kwa Rayvanny Alijitahidi kuiokoa show.
Okay. Kuna neno ambalo Harmonize huwa analizungumza na jana alizungumza kwenye show kabla anapoanza kuimba lile bomba hivyo. Kidizani kama nimeona limezua mjadala sana.
Bomba Clat ni maneno ya Kijamaika, ni kama mtu analalamika, yani ni kama si nisemaje, yani ni bombo clat ni kama mtu anasema shabash, yani kama vile you know that so imekaa hivi, lakini mwisho wa siku tamasha limefana na limekwisha. Show ya jana mtu alifanya show nzuri kabisa. Mario alifanya vizuri, Billnass aliua sana, Christian Bella alifanya vizuri sana, Harmonize alichemka.
Alichemka wapi?
Nadhani hakuwa na communication nzuri kwanza na DJ wake, hakuwa na communication nzuri na watu ambao anamewashirikisha kwenye jukwaa moja. Kwa kuna muda alikuwa anamwambia Seven ili apige ngoma, alikuwa anataka airudiwe ile ngoma ya Yanga. Seven anapiga tabulele, ya Seven kata mara mbili mara tatu. Sasa ile inakuonyesha kama haukuwa organized vizuri. Lakini second, niliona kama communication yake kati ya yeye na wasanii, Rayvanny anazungumza hivi anazungumza hivi, yani kama wanapishana. So ile inakutoa kwenye mchezo kama ni msanii mkubwa kama Harmonize. Yes.
Na watu walitegemea ataingia kwa design ya tofauti tofauti ya vile ambavyo ameingia kama mchezaji.
Ameingia normal kabisa, kaingia yani kama tu Dulla Makabila. Yaani uingiaji wa Harmonize na Dulla Makabila utofauti ulikuwa kidogo tu. Harmonize alikuwa na madensa wengi, Dulla alikuwa anaingia yeye mwenyewe kama mtu asike, lakini same same. Kwa show kama vile ndio maana unaona mtu kama Diamond Platnumz alitoa mguu, kwa sababu Diamond anataka alipwe vizuri, aandae kitu kizuri, akifika pale ashambulie vizuri. Umeona bana, Diamond alikuwa anataka kushuka pale na helikopta mbili. Maana helikopta moja inashusha madensa, moja inashuka yeye. Sasa ingewezekanaje? Ingewezekanaje kwa malipo haya ambayo amelipwa, wanalipwa wasanii wengine? Ndio maana mwisho wa siku biashara ikawa ngumu, ikashindikana. Zikawa helikopta mbili pale. Umeona bana, helikopta ambayo inaweza kubeba madensa 9, helikopta kubeba watu 9 huwezi kuipata hapa Tanzania. Lazima uchukue ya jeshi Kenya kwenye vurugu, kwenye maandamano.
Kwa maana hiyo Harmonize alilipwa vibaya na ndio maana show yake imekuwa vile.
Mimi sijui kama alilipwa vibaya, kama alikubali ni vizuri. Kama yeye alikubali kulipwa kilichokilipwa ni kizuri kwake. Mwenyewe vizuri, lakini nahisi malipo ya Diamond Platnumz aliyoyakataa yalivyokonvertiwa Yanga yalilipwa wasanii wengi. Ndio maana tamasha lilikuwa refu. Baada zile hela za Diamond walizisplit.
Okay. Show ya Rayvanny, kuingia kwa Rayvanny vipi?
Rayvanny ameingia vizuri sana. Ameingia vizuri na madumu yake. Sema na yeye alikosea sehemu moja tu. Sehemu alipokuwa anakwenda alienda upande ambao sio. Yaani yale madumu yale yalitakiwa apite nayo jukwaa kuu, kwa sababu unajua performance yote inaelekea jukwaa kuu. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo yale madumu yalitakiwa aende nayo jukwaa kuu, afu ndo aende nayo kwa mashabiki. Amuoneshe Mheshimiwa Makamu wa Rais kwamba bana, niko hapa mtoto wako na madumu. Kwa kulikuwa na vitu ambavyo ni vidogo vidogo, lakini kwa Rayvanny alijitahidi kuiokoa show.
Okay. Kuna neno ambalo Harmonize huwa analizungumza na jana alizungumza kwenye show kabla anapoanza kuimba lile bomba hivyo. Kidizani kama nimeona limezua mjadala sana.
Bomba Clat ni maneno ya Kijamaika, ni kama mtu analalamika, yani ni kama si nisemaje, yani ni bombo clat ni kama mtu anasema shabash, yani kama vile you know that.